Sana leo brother.
Nashukuru sana.
Sawa, tuna tamasha kubwa kabisa la filamu. Hizi ni tuzo ambazo hazijawahi kutokea Tanzania. Tunataka tupate comment kutoka kwa Superstar Joti.
Kwanza kwa tamasha kama hili la tuzo, naona ni kitu kizuri sana, lakini kubwa hili jambo linawakutanisha wasanii mbalimbali kutoka Tanzania na wasanii ambao wako nje ya Tanzania kwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu peke yake tu nimefika hapa nimekutana na connections za wasanii ambao walikuwa wanatamani siku moja kufanya kazi na mimi, lakini nimekutana nao kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini kwa hapo mbeleni kutakuwa kuna kazi ambazo naamini zitakuwa kidogo zinafanya nini, zinavuka mipaka. Kwa hiyo kwetu ni kitu kizuri, na nashauri pia wasanii nafasi ndio hizi ambazo kwanza ni swala la kushukuru, kwa sababu kama najiuliza kama ingekuwa hili tamasha limekuja labda mfano limeandaliwa Kenya, maana ingekuwa ni ngumu kabisa kwa wasanii wa Tanzania kwenda kufanya nini, kwenda kule. Lakini kama limekuja hapa, maana yake ndio nafasi pekee ambayo hatuwezi kuipata tena. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa sana.
Unahisi kitu gani ambacho kimeangaliwa Tanzania? Kwa sababu mwenyewe umetoa mfano, inaweza kaangaliwa Kenya, ikaangaliwa wapi, lakini wamependekeza Tanzania. Unahisi wameona nini kwa Tanzania kinatakiwa kifanyike?
Kwa kweli sijajua wizara na huko wamezungumza nini, lakini kwetu ni kama golden chance, kwa sababu narudia kwenye point yangu, kupata hiyo nafasi Tanzania tuna vipaji vingi sana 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 sana. Yaani mfano kama ukisema Kenya, Kenya wasanii wapo, lakini Kenya unaona kabisa wao wamebase kwenye kutendea kazi, yani kwenye upande wa production wako vizuri sana.
Equipment.
Kwa hiyo nafikiri tunaona vitu vingi. Bongo na wasanii wengi ambao unajua wasanii wa kutoka nje, ukishangaa msanii wa Tanzania unaona kuna kitu kinapatikana. Kwa hiyo mimi nasema ni bahati tu ambayo imetokea.
Kumekuwa na fursa nyingi sana sasa hivi Brother Joti. Tumeona pia mpira nao umekuwa na thamani kubwa, tumeona muziki umekuwa na thamani, lakini sasa hivi tumeona industry ya filamu nayo imepewa thamani. Unahisi uongozi huu au sasa hivi kwenye moto huu ambao mko nao wasanii, kuna vitu vyovyote vile vya kuonyesha kwamba matokeo muongeze spidi pia, kwa sababu tumeona vitu vingi vinakuja Tanzania?
Kwa upande wa filamu sisi tulikuwa vizuri toka before. Niamini ninachokwambia. Haya tu mambo ya distribution ya distributor wa wasanii kuibiwa ibiwa kidogo ilikuwa imeanza kunini kufanya wasanii kidogo wawe down, lakini trust me, wasanii wengi unaojua wewe, wasanii wakubwa hapa Bongo wametoka way back na mpaka tunafanya kazi mpaka singine bado toka kizazi hiko mpaka sasa hivi bado tupo tunapambana na kizazi hiki na tunakwenda, ndio ujue uzuri wa kitu ambacho mtu kama unacho, unajua eh? Yeah.
Kwenye Film Festival hii yote, ni kitu gani ambacho umekichota leo na unaondoka nacho kinakwenda kukuongezea kitu ambacho unacho?
I say connection. Connection, sababu naamini kuna watu ambao sikutegemea kuonana nao hapa leo ambao wako nje. Kuna maproducer anakwambia na fulani nakufuatilia, mimi ni producer wa msanii fulani, oh ndio okay, chukua namba ya simu basi tukamuuliza kwa kwangu mimi connection I say, nimepata connection
Kati ya wasanii ambao wamechonga barabara kwenye comedy hii ya Tanzania kwa muda wote ni Joti, lakini siri kubwa ya kudumu kwa muda mrefu kwenye game na kuwa na heshima kubwa ambayo unaipata na bila kutetereka kwa miaka yote ni nini haswa ambacho msanii wa sasa hivi anatakiwa akichukue kutoka kwako?
vingi vingi tu. Kusimama katika wewe, lakini pia kufanya kile ambacho watu wanakihitaji, kudeliver. Unajua wanasemaga msanii kufanya kazi inategemea return, yani mapokeo mazuri. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa kufanya. Kujitunza, kutokuwa cheap. Msanii kutokuzurura zurura. Kwa msanii unazurura kama kenge, huku upo kule upo. Nimetoka kuuliza swali hapa moja dogo lakini ina maana kubwa sana. Pia wasanii wengi kwa kizazi hiki, sio wote of course, wanashindwa kutunza thamani kwa sababu wanasema thamani ya mtu ni pale anapoonekana. Yaani unaponiona mimi naona nimekuja hapa naona kamera ziko nyingi, unaona? Lakini unaweza kukuta mwingine sana anakuta kamera iko moja. Kwa nini? Ni kwamba huyu mtu kumuona kwanza adimu hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wasanii wanashauriwa au unatakiwa kutokuwa cheap, kutokuonekana kila sehemu, kwa sababu thamani yako ni pale unapoonekana. Mtu akikuona anaweza akafurahi, baada yake anakuona ni wa faida. Sasa imagine mtu unakuta unaenda kukaa baa, unakaa wapi, utulie. Kwa sababu ukitulia ukiwa sehemu moja, maana ni rahisi wewe kuwa na idea za kufanya kila siku.
Joti, unazungumzwa kwamba ni msanii ambaye unagusa mioyo ya watu kwa miaka mingi, lakini pia unaonekana kwenye shughuli tofauti tofauti, iwe misiba, yani sehemu ambayo unakuwa umealikwa au kuna shida unaonekana. Hii Inakufunza nini wewe kama wewe, lakini inawafunza nini wasanii wengine kwenye maisha haya ambayo tunayaishi?
Nimejifunza vitu vingi vingi sana, kwa sababu mimi kiukweli kuna baadhi ya shughuli naweza nikahudhuria, kuna baadhi ya shughuli siwezi kwa sababu ya aina ya kazi ninayofanya. Mfano, mimi ukiniambia, sio ukiambia nimetokea kama msiba, msanii mwenzetu yoyote ametangulia mbele yake, msanii mkubwa, lazima niende. Yaani lazima. Lakini imetokea tamasha kama hili, unaona ni kubwa ambalo kwangu naona lina faida, lazima niende. Lakini pia mimi inawezekana nikaonekana nafanya hivi ukafikiri mimi, lakini mimi pia na management ambayo ikikaa inasema kabisa kwamba hii hapana. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, kwa management yangu nayo inasimama kwamba hapana, hii hapa Joti mwenyewe sio mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na management ambayo inasimama huko kote, hamna kinachoshindikana.
Kwa hiyo Joti, kwa upande mwingine mimi nataka kujua ile tamasha lengo lake mojawapo ni kuweza kuwasaidia wale vijana ambao wanachipukia katika filamu. Unawashauri nini vijana ambao wanataka kuja kwenye upande huu wa filamu?
Mimi naambia ndio wakati wao, kwa sababu sisi hatukupata nafasi hii kipindi hicho. Hakukuwa na hivi vitu kwamba kuna tamasha na nini.
Ndio.
Unakuta mtu anahangaika na vikundi na nini na mpaka mtu anakuja kugundua kwamba huyu ana kipaji. Lakini leo hii unakuja kukuta kwa dunia sasa hivi unakuta wasanii wachanga wamepatia sehemu kama hizi kuja kutengeneza platform nzuri ya kuja kutambulika. Sioni sababu ya kutokuja au kushiriki kitu kama hiyo, kwa sababu ni inahusu wao. Yaani kama unavyoona kunapokuwa na chama cha madokta, chama sio cha makonda, unakuta watu wanaenda kwa hii ni kama sikukuu yetu na sikukuu ya wasanii. Kwa hiyo nawaambia waje, na leo ni day 2, maana kesho ni yes, yeah. Mimi nimekuja leo, jana sikuwepo, kwa nimeingia leo. Kwa nafikiri kesho tutakuwepo tena.
Joti wa kwenye comedy ni tofauti na Joti unayokutana naye kawaida. Lile pengo huwa linatokeaga wapi?
Ile pengo linatokea kwenye TV.